Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Una mashabiki wengi sana na baadhi ya mashabiki hao ambao wanakutazama waga wanawajaji nyie kwa kile ambacho mnakiigiza au kile ambacho wanakitazama kwenye ma TV. Mfano Amina anaweza akasema mimi na mtu fulani ambaye anaongea sana, koo lake alikabi, yani ukiongea hapa anageuka nyuma analisema. Kwenye maisha halisia huko hivyo pia, yani ni muongeaji, yani hauweki vitu moyoni labda.
Mimi naongea. Naongea na ukinikera utatimba. Ukinikera ndugu yangu. Kuongea naongea ila sipendi pia kukwazana. Yaani nikikuona unanikera na kukwepa, yaani naongea vitu vizuri. Napenda kuongea mambo mazuri kuliko ni mabaya. Napenda amani kuliko ni sehemu ambayo haina amani. Kwa hivyo ndivyo nilivyo. Ila kwenye uhalisia nikipewa kule kwenye kuigiza, yani niko moja kwa moja, yani mkorofi sana ehe. Lakini kiukweli napenda sana amani. Napenda sana kuongea mtu acheke, afurahi. Ehe, napenda kucheka pia.
Hii imemrithisha hadi Dulla Makabila, naye bwana ile ndugu yetu koo waga alikabi, yani friji aligandishi.
Dula hawezi kuficha chochote ambacho anakijua. Chochote anakijua anasema, kwa nini sasa afiche? Yaani kuna vitu vya kuficha. Sasa kwa nini ufiche vitu kama unakijua kitu? Mimi ukiniuliza kitu ndugu yangu nikikujibu je, nimejibu kweli.
Nadhani hiyo kutokujua kuficha vitu, mfano mzuri tuliona alimwashia moto hadi aliyekuwa naweza nikasema ni mtu ambaye alimsaidia mpaka kufika pale ambako alifika Majizo. Alimwandikia ujumbe mrefu sana, alimsema pale, lakini baadaye akaja akaomba msamaha na vitu kama hivyo. Kwa Diamond pia hivyo hivyo. Unadhani hii koo lake kutokukaba huwa inamkosesha labda riziki na vitu kama hivyo au inamsaidia?
Haiwezi kukosea riziki, ni nzuri kwa sababu unakuwa umetoa kinyongo. Maisha sasa hivi mafupi, shoga yangu, tunakufa. Dakika mbili umelala, dakika mbili umeamka ushakuwa maiti. Au chochote. Na wanakufa sana watoto wadogo. Yaani una malengo kabisa, unakufa na malengo yako. Yaani nakwambiaje, katika makaburi kuna ndoto za watu wengi sana wamekufa nazo. Yaani kule ndo kuna utajiri mkubwa wa watu. Sababu kila mtu kafa na ndoto zake. Kiukweli aacha aongee. Sababu yeye kwake upande wake akimaliza amemaliza. Akiongea ameongea. Sasa kazi wao wanaweka bifu. Kwa ya wao wenyewe sasa. Na ndio maana anafuata naomba msamaha sababu anaamini wamewakwaza. Kwa hiyo yeye mwache azungumze. Hata mimi nikiwa na kitu nazungumza nakuwa nimeshamaliza. Wewe sasa unaipokea shida kwako, dhambi zako. Hiyo mimi sipo tena.
Kwa hiyo watajua wenyewe.
Watajua wao wenyewe sasa. Lakini anakuwa amezungumza kwa niaba ya kutoa kitu moyoni. Hawezi kukaa na kitu moyoni. Ni kweli akifa anakufa na vitu moyoni. Kuna watu wanakufa na vinyongo vya watu kwa ajili ya kuogopa. Hazungumzi. Kwa nini usiongee? Ongea, mtu ajue kama hapa kweli huyu mtu nilimkwaza. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana ndio hivyo. Akikwazika unamwomba msamaha, mambo maisha yanaendelea.
Wambea wanasema mdomo wake umempoza mpaka sasa hivi haweki kwenye festival. Kuna Mawasafi Festival huko na mafestival mengine.
Kama riziki yake atakaa, kama sio yake pia huwezi kumuona. Vitu vinaenda kwa riziki ndugu yangu. Unaweza sisi kwetu sisi tunaitoga kazi kushuti. Unaweza kuna kabla hujafanya kazi kwanza unafanya demo, unapeleka kwenye media. Afu wale wakipenda na kukupa mpunga unafanya kazi, si ndio? Kwa hiyo kuna mtu anafanya demo afu afanye kazi. Sio kwamba nini, ni riziki. Kashafanya demo, riziki kazi imefika anaumwa. Mungu hajataka afanye. Kwa hiyo acha kwanza augue, atakutana na riziki yake nyingine. Kwa hiyo vitu vinaenda kwa riziki. Kwa hiyo kama riziki ya kwake, hivyo vitu vyote vilivyotajwa atafanya. Na wataona uwezo wake kwamba tuachie tofauti zetu pembeni, huyu kwenye kazi anafanya vizuri tumweke. Na atawekwa. Inawezekana sasa tunavyoongea wanabishana huko. Kwenye crew wanabishana pale, wamekaa wanakamata wanabishana, huyu tumweke, huyu tusimweke. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kama riziki yake watashinda wale ambao watasema tumweke, atawekwa.
Okay, nimeona baadhi ya watu wengi mashuhuri wanampa maua yake Dulla kwa sababu amekuwa akitoa nyimbo za tofauti sana. Mfano mzuri nyimbo yake ya tuzo hii, naweza tukasema amefikiria nje ya box. Kuna watu amempa tuzo mule, amempa tuzo Lulu mpo naye kwenye tamthilia ya Jua Kali kwamba no, actually Lulu, afu kuna nani tena huyu mke wa Rayvanny, mpenzi wa Rayvanny ndo nani, Faima pia ya tuzo ya mvumilivu bora. Kwa haraka haraka nadhani wewe ni dada yake, waga mnashirikiana. Faima anastahili hiyo tuzo kuwa mwanamke mvumilivu kwa sababu naamini Rayvanny naye ni mtu fulani hivi.
Kweli amestahili kwa sababu alipochukuliwa bwana watu walionyesha mbwembwe. Maana kuna kuchukuliwa bwana kuonyeshwa mbwembwe vitu vile. Kwa hiyo watu walionyesha mbwembwe zile, umeona, lakini bado yeye alitulia, mwisho wa siku akajikuta akavumilia. Baadaye sasa hivi mwanaume karudi kwake, jamani mimi siwezi. Mimi mwenyewe binafsi uvumilivu sina. Yaani mimi ukishanitumikia nyongo tu. Yaani basi nikoje, yani ile basi, yani basi we basi kwamba kwa nini unanionyesha mbele za watu hivyo? Kwa hiyo yule baadaye akaja akampokea mwenzie na hivyo amezaa na nini. Kwa hiyo yule kweli mvumilivu. Yaani yule anastahili tujifunze kupitia yeye. Mwenyewe najifunza vitu kupitia kwake. Japokuwa atakuwa nimempita umri, lakini kuna vitu ananifundisha kwamba tuwe wavumilivu. Anastahili. Yaani ile ni kabisa hajapendelea. Maana kuna tuzo zingine za upendeleo, lakini ile hajapendelea. Ile ya kwake.
Mimi na mnafiki wewe.
Kwa nini tena?
Okay. Sawa, mwingine pia aliyepewa tuzo kwenye ile nyimbo ni Diamond. Kipengele chake anasema kuwa ni msanii ambaye Na watu na vitu kama hivyo. Nadhani umeelewa. Alikuwa anastahili Diamond.
Sasa sijui Dula kwa sababu alikuwa naye karibu, Chibu labda alijua hilo kwamba ana tabia hizo. Labda kwa bahati mbaya sijakuwahi kuwa nao karibu sana. Yaani labda tu ile hai na nini, kwa hiyo baadhi ya tabia zao siwezi kusema na ushahidi nazo. Lakini kwa sababu yeye ni watu wake karibu, kwa hiyo hawezi kutoa tunzo bila kupata uhakika. Na zile tunzo ambazo zimetumia akili ya Dula. Kwa hiyo aliongea ambacho alikiona, alikishuhudia, hivyo alikisikia labda. Kwa hiyo ndo akajikuta anafanyaje? Anaandika na ubunifu wake. Kwa hiyo nafikiri labda ameandika kitu ambacho ana uhakika nacho. Japo mimi kwangu hakina ushahidi, lakini sijajua kwa upande wake yeye ambaye mwandishi kwa hilo.
Tuzo ambayo mimi nimeona ameitaja na inastahili kwenda kwa hiyo mtu ni tuzo ya mrogaji bora, msanii ambaye anaroga sana. Amejipa yeye mwenyewe kuwa anaroga sana. Hii inamaanisha kuwa hata dada yake mko vizuri kwenye hayo mambo.
Mimi sio mrogaji, mimi niko vizuri kwenye madua. Serious nakwambia. Mimi naomba sana dua, si ni imani yangu, lakini simlazimishi mtu mwingine, sikulazimishi wewe kwa na imani kama kwangu. Mimi naweza nikaenda kwenye tunguli. Sio kwamba sijawahi kwenda kwenye tunguli. Nishawahi kwenda. Lakini nimefika pale mambo na kacha kacha kacha, yani najikuta imani yangu ni ndogo. Hata nitoe mamilioni najikuta sifanikiwi kwa sababu sina imani pale. Imani yangu sana ipo kwenye dua. Yaani mimi dua akitajwa Mungu, Mungu, Mungu msaidie huyu. Dua ni dua. Hiyo ngeleke Kiswahili, Kiingereza, Mungu anajua lugha zote. Kwa hiyo mimi napenda sana dua, sana dua. Na Mungu ametuandikia kila kitu kipo kwenye Qur'an. Sisi wenyewe tu kila kitu kimeandikwa mule kwenye Qur'an, kila kitu unakitaka, unachokitaka unakipata. Sema hatujui. Lakini tungekaa tungejua mtu akitufunia Qur'ani ilivyo haijaacha kitu baba. Hata hii kwamba watu watakuja kutokea watu maarufu sijui kufanyaje, tutakuja kuhojiana kama hivi kwenye Qur'ani, kila kitu kimeandikwa. Hamna ambacho kimeachwa. Kwa hiyo tumeelekezwa kila kitu. Kwa hiyo sisi wenyewe sasa tunatumiaje ile Qur'ani, tunaitumia vipi? Ndio hapo tunapofeli. Kwa hiyo tujitahidi sana. Yaani tujitahidi sana. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndo anaandika kila kitu. Kila wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mungu akishakupangia basi hakuna mtu akupinga. Mimi watu wanashindana na mimi. Wanaloga, wanahangaika, naonea huruma hela zao. Yaani hizo kuku ni bora mchinje hizo kuku zenu, mle supu muongeze afya. Mnaenda kuniroga mimi ndugu yangu, mtaniweza wapi? Mimi niko na Mungu kwa sababu mimi unaniroga leo Alhamisi naomba dua, Jumaa ngapi naomba dua. Yaani na siku zangu kama mbili katika wiki, Jumapili na Alhamisi. Na kesha kwenye madua. Namuomba Mwenyezi Mungu, na kesha kwenye sadaka. Na hapa sadaka watoto. Utashinda mtu anaweza mimi anaomba dua mtoto mdogo ambaye hana barehe, hana dhambi. Kwa hiyo Mungu msaidie huyu. Wewe ndugu yangu unaumeza kichwa bure na mimi. Unajisumbua bure. Bora kuku wako tu umkaange ule roast. Unataka kupika kuku kwa ajili yangu mimi au mbuzi? Pika mbuzi huyo wewe. Na mishikaki pale nini weka hapo, kula nyama hiyo, kunywa na bia. Usipeleke mbuzi kwa mganga kunizuru mimi. Unajisumbua sababu sitozulika. Sababu mimi na Mungu, Mungu ndo kapanga huyu nimpe kipaji, huyu kwa hivi, huyu nimlinde hivi, mimi naepushwa. Naweza nikashangaa nataka nipande bajaji, Mungu ananiambia usipande gari yako leo usitoke nayo hii kwa sababu ameshapanga kuniepusha asinikute, wewe ni nani? Kwa hiyo ngumu sana.
Dula amesha kushare na wewe kisanga ambacho kiliwahi kumkuta labda alipoenda kwa waganga huko.
Hajawahi kutana kisanga, ndio maana bado anaendelea kwenda. Ina maana kutana kisanga yule asingeenda yule. Yule hajawahi kutana kisanga. Masharti yote anapewa yote anayaweza. Masharti anayaweza yote. Akiambiwa kaoge pale usiku wa manane sio shida zake, anaweza itakuwa. Yuko vizuri kwenye kufuatisha masharti. Unajua wale mimi ananikeraga masharti tu yangu. Siku fulani sikutana na mpenzi wako ndio siwezi. Mimi ninapojisikia hamu ya mpenzi hapo hapo nimtafute. Na kuna hamu muda inaisha. Kwa hiyo nimejisikia hamu sasa nimuone mpenzi wangu, niko kwenye masharti leo taki kuonana naye simbusu. Wewe utaniambia nini? Masharti nayafunja ndo napoharibugi hapo. Lakini kitoka kwenye dua pale tumemaliza pale pale. Pale pale naoga vizuri na nakutafuta mpenzi. Lakini yale kuna masharti. Leo mpenzi usimuite au mpenzi wa mwendani nyota. Jamani. Mambo gani sasa kupenda masharti?
Safari yetu kwa karibu masharti.
Kwa nini? Kwa nini? Mimi sina masharti, sina mganga, mimi na shehe tu.
Okay. Wanasema utakuwa umeharibu masharti maana ambiwa shemeji bwana kabeba vilago vyake.
Yani mimi ndo niliondoka. Hiyo eneo la tukio, sio yeye kama ndo kaondoka. Na nimeondoka kwa sababu mimi nataka nifike mbali. Yaani mimi nilipo sipo hapa ambako nataka nifike. Ila kuna mtu ambaye anatamani afike hapa ambako mimi nipo, lakini mimi mwenyewe najua bado sijafika. Sasa safari ya kufika malengo ni safari ngumu sana. Kuna vitu vingi utaviacha. Yaani utaviacha vingi. Hata wewe ukifika malengo utakojitegemea, si lazima utawacha wazazi wako nyumbani, utaenda kupanga yeye. Kwa hiyo mimi nataka nifike na kutaka kufika hapa sipo. Kwa hiyo amini kwamba napambania ndoto zangu. Yaani hiyo ni kwenye kupambania ndoto. Na ipo siku nitakukumbusha ndugu yangu hapa nimefika kwenye ndoto zangu, ndio maana niliacha yale yote. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuona hatuendani, ni mtu ambaye namuona anataka kunikwamisha baadhi ya vitu, ni mtu ambaye nilikuwa navivumilia. Kwa hiyo kwa sasa kila mtu afanye mambo yake. Tubaki tu kwamba sisi ni wanafamilia, tuna watoto, watoto wanatutegemea sisi, tuheshimiane kwa hilo na mheshimu kwa hilo, hilo ni ndugu yangu sasa hivi.
Inawezekana kwa kwenye mahusiano na mtu alafu mambo yako yasiende.
Mimi siamini kwenye hilo, naamini kwenye unaweza kuwa na mahusiano na mtu akakukwamisha, lakini sio kwamba asiende, anayakwamisha.
Sio kwamba yasiende, anayakwamisha. Kwa mfano umepanga leo uje uonane na mimi, mtu akachukua simu akapiga, akaharibu labda kwa mfano. We nani, mimi fulani nataka nionane naye bwana, kuna sehemu tunaonana. Ah bwana, sitaki bwana onana na mpenzi wangu. Au akaniongelea neno lolote bala kunivunjia heshima. Kwa yule mtu sasa kuna naye tena nakuwa umeshafeli. Sababu umepanga leo uonane na mimi upate kipindi upate na nini. Kwa hiyo mtu anakufelisha. Yaani kuna vitu fulani anavikwamisha. Kwa hiyo siwezi kufika na kutaka kufika nikikwamisha.
Okay. Sawa. La kumalizia, kumekuwa kuna story baadhi ya wanaume nadhani walio wengi au baadhi yao hawapendi kuwaoa single mothers, yaani wale wamama ambao tayari wana watoto, kwa sababu tu wanaamini wale wamama wakienda kukutana na wale wanaume ambao wameshazaa nao kuna ile kupasha viporo. Hili lina ukweli kiasi gani?
Hamna kitu kama hicho. Mimi na mtu ambaye huyu mwanaume niliofunga naye ndoa kwa sasa hivi. Nilifunga ndoa kwanza Kiislamu na mwanaume wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza. Mimi sija kuzini ndugu yangu. Watoto wote walikuwa kwenye ndoa. Michezo ya kuzaa nyumbani sipendi. Kwa hiyo nilifunga ndoa yangu ile ya kwanza Kiislamu, tukashindwana pia kama hivi hivi. Nikamwambia baba kula ustaarabu wako. Na hivi hivi mambo haya alikuwa hataki sana yangu. Kwa hiyo sasa hivi nikafunga ndoa na huyu mtu ambaye nilizaa naye kipindi hicho, ambaye mwanangu saizi mkubwa, hatujawahi hata siku moja. Yaani haijawahi kutokea kwamba eti njoo tukumbushane. Mimi waga sipashage viporo hata siku moja. Yaani haijawahi kutokea hiyo kitu na hatujawahi kuifikiria. Na anayetakiwa kukataa ni mwanamke. Sio kwamba labda hajawahi kuniambia, aliwahi kuniambia kwamba yeye ndugu yangu sana na nimebadilika. Kwa hiyo njoo kidogo tena. Nikasema a. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe na misimamo. Kwa hiyo mtu ambaye anamuoa single mother anatakiwa ajue anamuoa mwanamke aina gani. Ana misimamo ya kumkataa mzazi mwenzie au hawezi yeye, ni kwamba tu kushika mkono unaenda naye. Kwa hiyo ukipata mwanamke ambaye ana misimamo yake hawezi kukubali hata hiki ninachokifanya sasa hivi. Kukataa kuwa na huyu mwanaume ambaye nilikaa naye miaka mingi ni misimamo ambayo huwezi kufanya mtu mwingine, ambaye mwingine akiniangalia hawezi kunielewa. Anaweza kama mbona simuelewi, lakini unatakiwa uishi kwa misimamo. Kwa hiyo lakini nilikaa nikafikiria, nikatumia muda karibia miezi kama mitatu kufanya maamuzi. Kwa hiyo haya sasa hizi watu ni watu wanajua tu, lakini mimi nilishaamua siku nyingi.
Kwa kumalizia kwako, kwa watu ambao wanazini,
Wasizini jamani, zinaa ni mbaya. Mwenyewe pia itanikosti, maana itabidi si niolewe tena, maana mimi yangu kuzini siipendi. Zinaa ni mbaya, Mungu ameikataza kote, kote, dini zote, hamna kitu ambacho kimependwa kwenye zinaa. Sio nzuri. Sio nzuri, ila hata ikitokea umefanya basi tutubu kwa Mungu atusamehe, lakini kiukweli zinaa haimpendezi Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa tusisogelee. Maana kuna za mingine inatakiwa usifanye, naomba usifanye kila hiyo atakusogelea usisogelee. Sasa ndio hivyo, tujitahidi sana tufunge ndoa na tutulie kwenye ndoa zetu. Na watu wengi wakitulia kwenye ndoa zao jamani, hata hii migogoro hamna, isingekuwa na migogoro, watu ndoa zisingeachika, watu vile vile tusingepata magonjwa. Si kila mtu kwa mkewe jamani. Hata kama kwenye Kiislamu wameruhusu wewe labda watatu wanne, lakini ni wake zako na wale wake pia wanajiheshimu, kwa sababu wanaume wameumbiwa macho yao tamaa. Mwanaume hata akiwa mdogo, mimi mwanangu mdogo ana miaka 2 lakini ana tamaa pia. Yaani katoto kale baraka kipita demu kanatizama kadogo na mtoto, wewe Alex, wewe Alex una akili. Ana wakati anapotingisha, wewe Alex, mbona mdogo ana miaka 2 na miezi 3. Kwa hiyo mwanaume yoyote ameumbwa tu kachanganywa yeye mwanaume, yani mwanaume na tamaa zake kafungishwa nazo, ndio uumbaji wake. Makosa hamna kwa kweli, ila jitahidi. Kwa hiyo maana naongea tena mama, mkikaa na wapenzi wenu, jitahidini basi muwe nao vizuri, mapenzi, mahaba, manini, mtu hata kama ana tamaa zake lakini akumbuke nyumbani. Sababu nyinyi ndio mmeumbwa hivyo ndugu zangu. Mkionyeshwa ravu, mapenzi, mahaba, nyinyi mnahama.
Sasa lolote la kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya.
Jamani, mimi nawapenda, sio kuwa single kufanyaje, labda ndio kazi zangu zitaharibika, ndio zitakuwa nzuri zaidi. Maana kipindi hicho ambacho nafanya kazi nilikuwa bado huko na mawazo ya ndoa au na nini, lakini bado nilikuwa nafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa sasa naona nitafanya vizuri zaidi, maana sina mawazo yote. Yaani hapa mawazo yangu kutafuta hela tu. Na ni bora uwe una hela utaitafuta utaipata, lakini amani, amani ni kitu kikubwa. Kwa hiyo moyo wangu una amani. Nawapenda. Kwa sasa hivi nitaanza kufanya kazi zangu mwenyewe, nitarusha YouTube na kila sehemu, waniombee kwenye kufikia, kwa sababu niko kwenye malengo hayo. Nifike pazuri, nifanye kazi nzuri, waendelee kufurahi, tuendelee kufurahishana. Maana ukifurahi siku zako zaendelea kuongezeka za kuishi. Kwa hiyo nawapenda sana, mnifuatilie Instagram Amina Vikoba. Napatikanika pale jamani. Nawapenda mno.